Unajua nini mwanangu Kiduchu? Wale nia yao ilikuwa sio kuweka madawa mimba iharibike. Nia yao kubwa ilikuwa ni kutukimbia tu, hawatutaki katika nyumba yao. Ndio maana walitest, wakatest, wakatest tena wakafanikiwa. Ndio maana wakatuwekea madawa. Baada ya kutuwekea madawa wakaondoka katika nyumba yao, wametoa kila kitu, kumebaki empty. Ameshindwa tu kutuambia kwamba jamani, siwataki katika nyumba yangu.
Kwa hiyo alikuwa anashindwa hata kukuambia kwa mdomo.
Yule ameshindwa kuniambia mimi kwa mdomo kwa sababu ananionea aibu. Wakati wa ujana wetu mimi nilishamsaidia sana. Nakumbuka siku moja tulikuwa baa moja inaitwa Swiss Tabata. Yeye akapataga msichana. Yule msichana ni mzuri, yule msichana kiukweli. Sasa baada ya pale wakakubaliana, wakaenda zao kulala. Kuna si bibi nini, si bibi nini huo mtaa huko huko kwa mzee Balau. Wameenda kule wamelala. Kesho yake asubuhi tukapanda gari wote tukaenda zetu Mwanza. Akamwachia hela yake ya ada, kamlipia tiketi ya ndege go and return. Tumefika Mwanza tumekaa siku 3, hakuna cha go and return wala go and rudi. Yule mwanamke ajaja. Bwana mkubwa akafukuzwa shule Dume la Pwani. Ikabidi aje kukaa kwetu sisi Buzuruga, hii Nyakato, hii njia ya kwenda nani huko wapi Tarime, kama unatokea Sirari kwenda huko Ethiopia, Somalia huko.
Yaani baba na nyie kumbe mlikuwa na mambo.
Ah, mimi sijakuwa na mambo.
Kumbe hata afadhali ya kwangu mimi na Abduli. Nyie ya kwenu ilikuwa ni too much mpaka ada.
Kwa hiyo sasa yeye ikabidi aje kukaa kwetu sisi Buzuruga, hii Nyakato, hii Nyamagana, hii unaenda kutokea Nyamongo huko Tarime. Yaani njia ni nyanya tu. Unaweza ukapiga nyanyanya mpaka Kenya. Alikuwa onga onga kupata kuna Mungu, yani yeye haelewi, yani bora kutoa anatumia nguvu kubwa katika kutafuta alafu
Baba mwisho wa siku anakimbia.
anakutoa pia hivyo hivyo, yani anakuwa rahisi. Kwa hiyo sasa mwanangu, mimi ninachofikiri huo ujauzito usije ukapungua kilo, usije ukautoa.
Yaani baba, kivyo vyote vile, kwa namna yoyote ile siwezi kutoa mimba. Yaani hata wafanye nini, watumie mbinu gani, siwezi mimi kutoa mimba.
Hilo ndo jambo la msingi.
Alafu babake Abduli alikuwa na akili. Lakini baba Abduli halina hata akili. Watu wana nyumba mbili na viwanja vitatu. Mtu mpaka nimebeba tu mimba yake anashindwa hata kunipatia hata nyumba moja, basi ataona kama nyumba nitafaidi hata kiwanja kimoja tujenge baba.
Mimi nasemaje, ni mtoto wa mjini. Boni ya iya naijua da bodi kwa bodi, nimezaliwa Ocean Road. Kikubwa nitachokifanya, iwe jua iwe bogi, nitamkamata na nitahakikisha wewe na kukabidhi pale. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa mwanangu? Kiwango.